Hello wa Tanzania, napenda ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema kazi iendelee. Nami leo nipo kazini kukupa elimu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii. Kabla ya kukupa elimu ambayo nakwenda kukupa leo, naomba tusikose kutoa comment, kutoa like pamoja na kushare kwa wengine hichi kitu ambacho nakwenda kukuelezea hivi leo. Katika pitapita zangu mitaani na maeneo mbalimbali, nimekutana na kesi nyingi za watu kuwalalamikia baadhi ya watu kwamba hawawapokelei simu. Kila wakiwapigia hawapokelei simu, na kama wakipokea basi wanakuwa wanapokea muda mwingi baada ya kupiga simu zaidi ya mara 10 ama mara 20, na wengine wasipokee kabisa simu. Sasa hali kama hii inasababisha migogoro ndani ya familia, inasababisha pia mtu kuwa na hasira kali na muda mwingine kuonesha mtu kwamba anadharauliwa, lakini hawafahamu kwa nini baadhi ya watu hawapokei simu mapema na hawapokei simu moja kwa moja. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea watu kutopokea simu ni kwamba ni kutingwa na majukumu. Watu wengine wanapotingwa na majukumu mazito kazini, inakuwa sio rahisi kupokea simu kwa sababu inakuwa inapotezea muda. Na nikwambie tu, mtu mwingine anapokuwa ametingwa na majukumu, hata kula inakuwa shida kwake, anawezekana akasahau kula. Sasa sembuse simu anaweza akawa ameisikia kabisa, lakini kwamba kutokana na majukumu yake ni mazito na anakimbizana na muda, anaona hiyo simu ataipokea baadaye. Na kweli mwingine akishatoka kwenye majukumu anapokea simu, munaongea, na muda mwingine mtu hawezi kuipokea moja kwa moja kwa sababu akitoka kazini huwa tayari ashachoka. Hiyo ni sababu nambari moja ambayo inawapelekea watu kutopokea simu. Sababu nambari mbili ni umbali. Kuna watu wengine hawapokei simu yako kila ukiwapigia kwa sababu wako mbali na simu. Kwa hiyo kama yuko mbali na simu, hiyo simu unapopiga hawezi kuona wakati ambao unapiga. Kwa hiyo lazima atachelewa kuipokea hiyo simu. Kwa hiyo mpaka atakapokuja na atakapoona missed call ndipo atakupigia. Hii inatokea sana majumbani. Utakuta mwanaume yupo kazini anampigia mkewe nyumbani, lakini mwanamke yupo nje na simu iko ndani. Kwa mwanaume anapiga simu zaidi ya mara 6 mara 7. Mwisho wa siku mwanamke anapokuja kuiona ile simu anaona kwamba kuna missed call za mumewe, na anapompigia tayari lugha zinakuwa ni tafulani. Kwa tambua, mtu asipopokea simu kuna dharura kwamba yupo mbali na simu, wala usifoke wala usihisi kwamba mtu anakudharau. Hichi ni kitu cha msingi na unaweza ukaishi vizuri na kuepusha migogoro ambayo migogoro ambayo haina kichwa wala miguu. Watu wengine pia hawapokei simu kwa sababu ya sheria za ofisi. Kuna ofisi nyingine wafanyakazi hawaruhusiwi kuingia na simu kwa sababu hizo simu zikiwa ndani ya ofisi zinaweza zikaingiliana na mitambo na ile mitambo ikashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo simu zinawekwa nje kabisa. Kwa hiyo hata ukipiga simu yako haitaweza kupokelewa. Kwa hiyo mtu kama huyu, muda mwafaka kabisa wa kupokea simu yako ni mara baada ya kutoka kazini, na kama nilivyozungumza, mtu mwingine anawezekana akatoka kazini akawa amechoka akashindwa kuipokea simu yako. Nimetoa mfano huu kwa sababu kuna friend of mine, yani rafiki yangu, anafanya kazi sehemu fulani. Watu wengi wanamlalamika kwamba hapokei simu, kuanzia jamaa zake na watu wengine, lakini wanashindwa kujua kwamba ofisi yake ambayo anafanyia kazi inakuwa haruhusiwi kupokea simu. Kwa huu ni mfano mmojawapo. Pia sababu nyingine ambayo inapelekea watu kutopokea simu ni uoga. Yaani kuna watu wengine anajua kabisa akiona hii simu ya mtu fulani, huyu ni ndugu yangu, na ndugu yangu huyu anapopiga simu basi ana tatizo moja mbili tatu, yaani matatizo ya kipesa, na ukimwambia kwamba sina pesa, tayari lugha zinakuwa ni tofauti. Kwa wanaamua tu kutopokea simu ili kuepusha maneno ambayo hayana maana. Kwa watu wengine wanahisi kwamba wamedharau, lakini hajadharau, bali kuna kitu tu anakiepusha. Na vile vile pointi hii ya uoga, watu wengine wanapoiona simu inaita, na hususan ya mtu ambaye wana miani ya masuala ya fedha ama ahadi ya kwamba wanadaiana, yaani kwamba mimi nimeiona simu yako na unanidai. Kwa hiyo moja kwa moja kutokana na ile hofu inaniwea vigumu kupokea simu. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inatokea. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kupokea simu kwa sababu ya uoga wa kudaiwa, ama wengine kwa sababu tu wanaogopa kuambiwa matatizo. Kwa hizi ni sababu ambazo zinapelekea watu kutopokea simu. Nashukuru sana kwa kusikiliza darasa langu. Asante sana.